Habari za saa hizi ndugu mtazamaji. Leo kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya imeendelea, ambapo baada ya upande wa mashahidi kutoa ushahidi wao, DC Lengai Ole Sabaya alikutwa na kesi ya kujibu na ameanza utetezi wake. Na kesi inavyoendelea ni kama ifuatavyo na kusomea. Alikuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya anayetuhumiwa kwa kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha akiwa na wenzake wawili, ameanza kujitetea na kusema bado yeye ni mtumishi wa serikali na kwamba aliagizwa na aliyemteua ambaye ni Hayati Magufuli kwenda kwenye duka lililopo mtaa wa Soko Kuu Arusha. Akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mahina mbele ya hakimu Orini Amolo, amesema aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania Hayati John Pombe Magufuli, ambapo chini ya kiapo cha utii wa katiba kutotoa siri yoyote anayoifahamu katika majukumu yake ila tu kwa idhini ya rais aliyemteua pekee. Amesema utumishi wake wa ukuu wa wilaya ulikoma Machi 12 mwaka 2021 na baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutoa taarifa hiyo ya kumsimamisha ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zilizokuwa zikimkabili, lakini kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma bado yeye ni mtumishi wa serikali. Sabaya anasema Februari 2 mwaka 2021 akiwa DC wa Hai aliongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Hai. Sabaya amesema hawezi kueleza mahakamani hapo kilichokuwa kinajadiliwa kwenye kikao hicho kwa kuwa ni siri. Sabaya ameendelea kusimulia mahakamani kwamba majira saa 9 kasorobo akiwa DC wa Hai alipokea simu kutoka kwenye mamlaka iliyomteua na kumpa maelekezo kuwa kuna watu wameshuka uwanja wa Kilimanjaro International Airport KIA uliopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na kwamba wanapaswa kwenda nao Arusha. Sabaya amesema baada ya kuwachukua watu hao walipanda kwenye gari lake na kuongozana nao akiwa na magari mawili kuelekea mkoani Arusha kwa kuwa walikuwa tayari wameshapatiwa taarifa zote na kwamba walikuwa na watu wanne. Baada ya kufika Arusha walienda eneo husika la soko kuu walilokuwa wamepangiwa na walipofika hawakumkuta waliokuwa wakimtafuta, ambapo walifanya mawasiliano na mamlaka iliyowapa maelekezo, ambapo baadaye mamlaka ikamwambia wameshawasiliana na aliyekuwa DC wa Arusha Kenani Kihongosi na kutakiwa kuwachukua watu hao kuwapeleka kituo cha polisi ili kuwawezesha upatikanaji wa mtu huyo waliyekuwa wakimtafuta anayefahamika kwa jina la Mohamed Saadi Hajirin. Sabaya anasema aliwachukua watu hao baada ya kufunga duka lao huku mali zao zikiwa salama na kisha kuwapeleka kituo cha polisi na kuwakabidhi na kumwambia maelekezo na kuwaambia maelekezo mengine tayari ameshapewa aliyekuwa DC wa Arusha Kenani Kihongosi. Sabaya ameendelea kusimulia mahakamani kuwa hawezi kuwakumbuka kwa majina aliyowapeleka polisi na hawakuwa wamiliki wa duka hilo, bali anafahamu kuwa wana mahusiano aliyekuwa akitafutwa. Sabaya amesema hawezi kuwataja watu waliokuwa nao kwa sababu ilikuwa kazi maalum na ndiyo maana wengine hawapo kwenye shtaka hilo. Sabaya amesema anapopewa kazi ya namna hiyo huwa anashirikiana na vyombo vyote vya dola vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sabaya ameendelea kusema anayeweza kufahamu kwa nini alitumwa Arusha na mamlaka iliyomteua ili hali kuna polisi, TAKUKURU na uongozi ni mamlaka iliyomtuma, kwa kuwa si mara ya kwanza, kwani miezi michache iliyopita alitumwa kufanya operesheni ya kukamata mitambo. Anasema walifanikiwa kukamata mtambo wa kutengeneza noti bandia eneo la Chanika, Dar es Salaam, na gavana wa Benki Kuu anafahamu na waziri wa fedha kwa kipindi hicho ambaye ni makamu wa rais wa sasa Dr. Mpango anafahamu hilo. Sabaya amesema asingeweza kuaibisha mamlaka iliyomteua ambapo ilimpa kazi kufanya operesheni ya Arusha na Dar es Salaam kwa kuwa mamlaka hiyo ilimpa kazi nyingine ya kufuatilia kampuni ya QNet mkoani Mwanza ambayo ilikuwa inachukua fedha za walimu kwa madai ya kupanda mbegu. Sabaya amesema shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili katika mtaa wa Bondoni sio la kweli kwa kuwa tarehe 9 Februari mwaka 2021 hakufika eneo hilo na hakuwa na mshtakiwa wa pili na watatu ambao wanashtakiwa nao kwenye kesi hiyo. Sabaya amesema Hawafahamu kabisa mshtakiwa wa tatu Daniel Mbura na hajawahi kuwaona kabisa, na fedha hizo 2,750,007 zilizoandikwa kwenye shtaka hazifahamu na wala hajawahi kuziiba, na hakuna shahidi yoyote kati ya 11 aliyesema alimuona akiwa anaiba fedha. Amesema mashahidi waliofika mahakamani hapo wamesema tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2021 waligundua wizi wa mashine za EFDs na nyaraka nyingine, na hakuna sehemu waliposema tarehe 2 Februari.